Titus Nderitu amewezesha baiskeli yake kutumia mashine ili kurahisisha kazi ya kunoa visu katika sehemu mbalimbali za mitaa ya Nairobi. Yeye badala ya kutumia mguu ule kusukuma sukuma hivi, inakimbia na mashine na kisu chako kinakuwa sharp kabisa. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizungumza naye na anamuangazia katika makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Tulipokutana naye katika maeneo ya Nairobi West, Titus Nderitu alikuwa mbioni kuelekea katika mkahawa mmoja ambapo alitarajiwa kunoa visu na panga. Cha kushangaza kikiwa sauti ya baiskeli hii aliyonunua miaka 12 iliyopita. Baiskeli ambayo kwa muda wa miaka 7 sasa ameifanyia marekebisho si haba ili kurahisisha kazi yake ya unoaji visu. Nderitu aliyekuwa akitaabika kwa kulazimika kuendesha baiskeli kwa zaidi ya saa 2 kuelekea maeneo ya Ruai kutoka mtaa wa Nairobi West, sasa yeye hutumia tu dakika 30.
Kuna wakati nilikapatiwa kwanza kazi niende Embakasi, na saa hiyo niko na baiskeli bila injini, na nikaona ya kwamba enyewe naweza kuwa na pikipiki, lakini pikipiki itanisaidia nikiwa nimebeba nini ile ingine ambaye niliusanga. So nikajua kwamba kuna vile injini baiskeli iwekwa injini, ndio nikakuwa na hiyo idea ya kuweka hiyo injini.
Baiskeli hii haijamsaidia tu katika kurahisisha safari zake, bali pia katika kumwezesha kufanya kazi yake kwa urahisi na kwa dakika chache ikilinganishwa na wanoaji wengine wanaotumia nguvu za misuli. Baiskeli hii inatumia injini ya pikipiki iliyounganishwa na nyororo na kwa kutumia nyaya imeshikanishwa na vifaa hivi mbele ya baiskeli. Kifaa kimoja hutumika kama kifunguo cha kuzima na kuwasha baiskeli na kubadili kutoka kuendesha baiskeli kawaida na kutumia injini. Kifaa hiki cha pili kinadhibiti mwendo wa baiskeli na kiwango cha mwendo anaponoa visu. Pia ina sehemu ya kuweka mafuta na ile ya kutoa moshi.
Tuseme kununua baiskeli na kuweka injini na kila kitu ambacho kinahitajika hapa, nilitumia almost 20,000.
Gharama anayosema anaweza kutoza yeyote anayeweza kutaka kutengezewa baiskeli yake kuwa kama yake. Na kutaka kutathmini ukweli wa mambo, nilipata fursa ya kubebwa na baiskeli hii ya kipekee. Na japo kwa sasa amepata hasara baada ya vifaa vyake vya biashara kuchomeka, matumaini yake ni kwamba maisha yake yatarejea tena kama kawaida ili aendeleze uvumbuzi wake. Titus Nderitu ni mfano bora wa mtumia juani hula kivulini. Kupitia ubunifu wake ameweza kuwafikia wateja wengi wanaohitaji huduma zake za kunolewa visu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.